Bwana asifiwe sana. Nakusalimia ndugu yangu unayenitazama. Mimi kwa jina naitwa Askofu Emmanuel Kabese, ni mchungaji wa kanisa la EAGT au Evangelistic Assemblies of God Olasiti hapa Arusha. Uchochee kiu yako juu ya Mungu. Kuchochea kiu ni swala la bidii, juhudi yako. Najua kuna kipindi kiu huwa inakufa, na hasa wanahistoria wanasema mtu anapofika kwenye matatizo, kwenye mambo magumu, kiu inakufa, na kiu inaweza kufa au inaweza kuwa hai. Kwa hiyo nataka iwe hai, hasa kipindi hiki ambacho dunia ina maombolezo na inapita katika mambo magumu, kanisa linapita katika mambo magumu, ndoa zinapita katika mambo magumu, waajiriwa wa serikali na mashirika binafsi wanapita katika mambo magumu, vijana, watu wenye huduma, maaskofu, wachungaji, maaposto wanapita katika hali ngumu sana. Nitaeleza maana ya kiu kibiblia na baadaye nitaeleza maadui wa kiu kwa mtazamo wa kibiblia. Kabla ya hayo nisome Zaburi 63 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, mahali ambapo Biblia inasema, Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Najua zaburi hii ni ya Daudi, lakini Daudi alikuwa yuko kwenye hali ngumu kwa sababu alikuwa jangwani na ni mahali pabaya sana pakame, mahali ambapo anatumia neno kiu kuonyesha shauku yake juu ya Mungu. Sasa tafsiri ya kibibilia kuhusu kiu, ya kwanza, kiu naiita ni msukumo wa ndani usiozuilika hadi jambo lifanikiwe. Ni msukumo wa ndani ambao hauwezi kuzuiliwa na kitu kingine chochote mpaka jambo lile litokee. Kwenye historia kuna dada mmoja anaitwa Fanny Crosby. Huyu dada ni Marekani, miaka mingi kidogo imepita. Ndiye dada aliyeimba wimbo wa Usinipite Mwokozi kwenye tenzi. Huyu dada alizaliwa mtu mzuri tu mzima, akaendelea kuishi vizuri, lakini katika maisha yake akiwa bado mchanga, yani tu umri mdogo, alipofuka macho, akaharibika macho yakafa kabisa. Na ndani yake kulikuwa na kipawa cha kuimba. Alikuwa na nyimbo tayari ndani, maana wanahistoria wanasema alitunga nyimbo zaidi ya 6,000. Kwa hiyo akawa anahangaika, watu wakamwambia utaendelea kuimba? Akamwambia ndio, lazima nitaimba. Na bahati nzuri ikatokea akaolewa. Mume wake akafa mapema sana baada ya kumuoa, na hiyo alikumkatisha tamaa mpaka alipofikia lile kusudi ambalo lilikuwa kwenye moyo wake. Kwa hiyo hiyo ndio kiu. Kiu haizuiliki. Tunasema kiu ya kweli haina nidhamu. Mtu anaweza kuambia usiseme, lakini ni ngumu sana kunyamaza. Usiende, lakini ni ngumu sana kutokwenda. Au usifanye kitu fulani, kama kiu ile ya kufanya kile kitu imo ndani, si rahisi kunyamaza. Hiyo ndio kiu nataka uichochee wakati huu unapopita pagumu kwenye ndoa yako, unapita pagumu kwenye ofisi yako. Lakini maana ya pili ya kiu ni hamu yenye uwezo wa kubadilisha. Ile hamu inakuwa ndani, lakini uwezo wa ile hamu inabadilisha. Inabadilisha nini? Moja, inabadilisha maneno yako. Inaweza ikabadilisha maneno yako. Ndio maana unaweza ukakuta mtu kama ana kiu ya kufanya kitu fulani, anaanza kukikiri, anaanza kukisema, anaanza kukiimba, anakiotea ndoto na anawasimulia wenzake kwamba mimi natamani kufika mahali fulani. Hiyo ndio kiu. Lakini haibadilishi maneno peke yake, inabadilisha muonekano wa nje wa mtu. Nini kingine cha tatu kinabadilika? Inabadilika mpaka tabia. Tabia yako inabadilika. Kwa hiyo kiu ni nguvu au hamu inayoweza kukubadilishia maneno, Inakubadilishia, na unajua huwezi kubadilisha maneno mpaka unabadilika na mawazo, jinsi unavyofikiria, jinsi unavyofanya. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya kiu. Namba tatu, maana ya kiu ni nguvu isiyozuiliwa juu ya kitu kilichokusudiwa. Ni kama inafanana na namba ya kwanza, lakini hii yani kama kuna vitu vya kuzuia hiki kitu kisifanikiwe ni ngumu sana. Kwa mfano kwenye kitabu cha Ruthi 1 mstari wa 16 mpaka 19 tunamfahamu yule dada. Ni vizuri kutambua kusudi la Mungu. Kwa nini uko leo? Kwa nini umefika mwaka 2020? 2020? Kwa nini umefika? Kwa nini uko mpaka mwezi huu? Kwa nini upo hai? Kuna rafiki zako wamekufa, kuna ndugu zako wamekufa, wale uliosoma nao walikufa. We kwa nini hata wengine ulipata ajali mbaya lakini uliishi? Kwa nini usitambue kwa nini upo? Sasa lile kusudi ndio linachochea ile kiu. Ukishaelewa kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, inakuchochea kwenda mbele. Hebu tunza lile kusudi, tunza lile kusudi, tunza lile kusudi la Mungu ndani yako. Na tunasema ulimwengu kazi yake ni kuzuia kila asiyetambua lile kusudi. Yaani ni mfano ya sisi walimwengu wote kwa ujumla tuko upande mmoja, lakini lile kusudi liko upande wa pili. Hapa katikati kuna mlima wa kuzuia, na ule mlima uko pande mbili, kulia na kushoto. Kuna geti katikati ambako tunasema walinzi wa dunia wako hapo. Kazi yao ni kufanyaje? Unapofika pale unataka kwenda kwenye ile upande wa pili, wanakuuliza unaenda kufanya nini? Ukisema mimi nina kiu ya kumtumikia Mungu, ulimwengu unasema mwachieni apite, kwa sababu anajua anachoenda kufanya. Akija wa pili anaulizwa, wewe unataka kupita? Ndio. Unataka kwenda wapi? Ah, mimi nawafuata tu watu. Kama uelewi kwa nini unapita upande wa pili, unarudishwa. Kwa hivyo huko upande watu waliorundikana, waliorudishwa, hawana kusudi la Mungu, wako lundo. Na unajua tukishafungiwa geti tunalalamika, tunaumia. Ndio maana unasikia masengenyo, maneno mengi ya watu, ni kwa sababu kwanza hawaelewi kwa nini wapo, hawaelewi kusudi la Mungu kwa nini wapo, lakini pia wamezuiliwa wasiende kwa kuwa hawajui wanachoenda kukifanya. Kwa hivyo dunia inaruhusu mtu anayetambua kwa nini anaishi, aishi na atimize yale makusudi yake. Sasa tambua hilo jambo ni la pili. Kwa hiyo usipoteze kusudi la Mungu. Lakini adui wa pili ni kukata tamaa kwa sababu umeshindwa. Kushindwa kupo, lakini kushindwa kusiwe kikwazo. Nataka baadaye utasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 mpaka 44. Biblia inasema Eliya wakati ule wa ukame na kuna vita kubwa sana na Ahab. Unaona? Akamtuma mtumishi wake, nenda kamwambie mfalme Ahab ashuke na akimbie kwenda nyumbani, si muda mrefu mvua itanyesha. Yeye akarudi kwenda kuomba. Wewe unafikiri aliomba mara ngapi? Aliomba mara ya kwanza, mvua ikunyesha. Aliomba mara ya pili, mvua ikunyesha. Aliomba mara ya tatu, mvua ikunyesha. Aliomba mara ya nne, mvua ikunyesha. Ingekuwa mimi na wewe situngekata tamaa. Kisema kama sivyo Mungu hatajibu. Unajua Mungu pengine yuko busy kama wengine wanavyomtania, au Mungu hawezi kunijibu. Lakini ni kipimo. Je, mpaka hapo unaweza kuendelea? Bado utatunza lile kusudi la Mungu? Naomba nikuage kwa hilo neno, kwa sentensi hii ambayo kwangu imekuja kubwa sana. Imesema hivi, hii sentensi: ikiwa hutajipinga wewe, hiyo moja, na ikiwa Mungu hatakupinga wewe, hiyo mbili, basi hakuna atakayekupinga. Maana yake nini? Kama ndani yako hakuna kujigonga, huna mashaka, unachotaka kifanikiwe umekikusudia, ikiwa hutajipinga na Mungu asikupinge kwa sababu unafanya kwa kiburi, au unafanya umeacha mapenzi yake, au unafanya njia isiyo sahihi, au unafanya kabla ya wakati, yani Mungu naye akakufungulia mlango, basi sio shetani, sio wachawi, sio magonjwa, sio dhiki, hakuna kitakacho kupinga. Kwa neno hilo naomba nikuombee. Baba Mungu uketie mahali pa juu, na mkabidhi mtumishi wako mikononi mwako. Kama alikuwa hana kiu, weka kiu juu yako. Isiwe kiu juu ya vitu vyako, ila kiu juu yako wewe kama Mungu. Na huyu ambaye kwa sababu ya kupita kwenye dhiki nyingi kiu yake imekufa, ifufue tena upya. Bado ana kazi kubwa ya kufanya. Baba, nakushukuru kwa haya Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.